Mpenzi mtazamaji, mimi ni Mula 28 hapa wa SDK Media. So niko hapa na mashabiki wa Yanga wakali wa Mzinga. Hapa ni Mzinga Kongowe. So tunapiga nao story baada ya kutamatika kwa mchezo wao uliopigwa pale Lindi, maeneo ya Ruangwa, walikuwa wakicheza na Namungo. So bwana, mambo vipi kaka?
Eba, niko poa, Mula mwenye 28, karibu tena ndani ya Wakali wa Mzinga, mtangazaji wangu mahiri kabisa ambao anatufuatilia kwa kila dama tunayopita.
Hongereni kwa matokeo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo katika mchezo wetu wa juzi.
Inaonekana mliteseka kwa muda mrefu baada ya mechi tatu mfululizo. So kilichotokea juzi, furaha, faraja kubwa imerudi, inaonekana imerejea. Siri kubwa ya faraja mliokuwa nayo ni nini?
Mimi nadhani siri kubwa katika mchezo wetu wa juzi kama nilivyokuambia katika interview zetu tulizofanya kwamba katika michezo yote kunatokana na makosa. Lakini tunashukuru Mungu, mwalimu wetu juzi kafanyia makosa yetu, mapungufu yetu kayafanyia kazi. Hakika Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Nadhani sasa hivi ndio moto umerudi pale pale kama kawaida yetu, nadhani kile mbele sasa hivi ajiandae.
Linaonekana pila Ujerumani sasa limeshaanza kuwakolea wachezaji.
Tumeona kipindi cha pili kidogo baada ya kufanya sabu zake pale tukaona moto kweli umewaka mpaka na Mungu akashindwa kushikilia bomba, tukapata goli la kwanza na la pili, hatimaye tukaambulia kuchukua pointi 3 kwa Dar es Salaam.
Inaonekana kikosi kimetawaliwa na majeruhi wengi sana. Hauoni kama kunakuwa na changamoto kwa mechi za mbele ukiachana mechi ya juzi?
Hizo ndo changamoto za kwenye mpira, kwa sababu mpira kuna majeraha, alafu unaweza kusikia unapata majeraha katika wachezaji wako wale ambao unawategemea, lakini inakuwa hakuna namna, lazima ukubali. Mchezaji kashaumia, utafanya nini? Lazima, kwa sababu wachezaji 27 unaangalia baada ya mchezaji huyu nani tumuingize ili atusaidie timu yetu tupate matokeo. All ni all, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi 3 ndani ya Majaliwa Stadium mkoani Ruangwa.
Kipindi cha kwanza timu ilikuwa inaonekana inatengeneza nafasi, ila kwenye kutumia nafasi ndo kulikuwa kuna changamoto. Isitoshe Aziz Ki alikuwa anaonekana bado yeye hajaingia kabisa kwenye ule mfumo wa kocha. Unafikiri changamoto ni nini mpaka Yanga inatengeneza nafasi nyingi ila wanashindwa kuzitumia?
Nadhani turudi pale pale kwamba mwalimu kwanza ana wakati mchache sana, mpaka sasa hivi tuseme sija na wiki mbili katika kufundisha timu. Lakini ukizungumzia kama mimi kwa mwangalia Azizi sasa hivi na kama kuna kitu kidogo kichwani kwake kinamsumbua, labda tuseme nini, tutumie lugha gani sijui, labda tuseme ana mawazo, ana nini. Kwa sababu unaona kabisa baada ya kuplace ule mpira ulipokula nguzo pale, Azizi alisimama. Sababu mimi mwenyewe anapiga ile mpira, niko mbele yangu naona kabla jua pesa Azizi anafunga. Lakini mwisho wa siku ule mpira umekula chuma, umerudi, ukamwona Azizi amesimama tu. Hajui ashangilie, hajui afanye nini. Kwa hiyo tunamwombea apunguze mawazo, arudi kwenye ubora wake ili apate kusaidia timu yetu ipate matokeo katika michezo ijayo.
Unafikiri ni wakati sahihi sasa na mwafaka wa Chama kuanza baadaye Aziz Ki aingie?
Mwalimu yeye nadhani ndo anakuwa na programu zake au na ufundi wake. Huenda anaona anza Aziz Ki alafu Chama au anasoma wale ambao wako ndani akafanye nini. Lakini siku atoa amua bana, ngoja nianze na Chama, sisi tutapokea kwa sababu sisi wote wa kwetu. Ila mimi kwa binafsi yangu ninavyokuambia siku zote, yaani sina muda kuanza kumuingilia mwalimu ampange huyu ampange huyu. Nikianza kufikia huko maana yake nitaanza kuwalaumu wachezaji. Hapa angalia mpanga fulani. Mimi binafsi yangu utaratibu mimi sina. Ninachozungumza mimi kwamba timu yetu ina mwalimu na ina uongozi. Watapoona sasa hivi anafaa kuanza Chama nani Azizi aanzie nje, sisi tutapokea kwa utaalamu wake ambaye anaona.
Mashabiki wa Simba wameonekana wakilalamika Chama alivyokuwa kwao alikuwa akimbii, lakini Yanga anaonekana anakimbia sana, hususani mechi ya juzi ile pasi iliyopigwa kutoka kwa Duke Abuya anaikimbiza yeye, anaikimbilia pasi, sio yeye achukue mpira, alikuwa anakimbiza ule mpira.
Nilichogundua mimi kwa Chama sio anakimbia tu sasa hivi. Yaani Chama ukimwangalia unaweza kusema Yanga na miaka zaidi ya 5. Kwanza ana furaha sana. Inaonekana timu ambayo alikuwa anaichezea ile alikuwa anachezea kwa maslahi ya maisha yake, lakini mapenzi na ile timu alikuwa hana. Kwa sababu unaona Chama hata mazoezini anafurahi, anacheka, anafanya hivi, lakini hakuwa na furaha kama ile ambayo kulipenda kukuwepo. Sasa hivi Chama ni mtu ambaye 100% anaipenda Yanga, anafanya kazi ile ambayo anayoagizwa. Tunashukuru Mungu kwa kujitoa kwake, ametusaidia mchezo wa juzi, tumepata alama 3. Nadhani sajili umelipa.
Prince Dube anaonekana bado kabisa hajarudi kabisa yani. Hamuoni kama mnapaswa kumsaidia nyinyi kama mashabiki kutafuta namna yoyote ile nyingine?
Mimi binafsi yangu sioni haja yaani sioni nafasi ya kumsaidia Prince Dube. Prince Dube nafasi yangu mimi kama mchezaji kuhakikisha namshangilia pale alipofunga na pale alipokosa. Masuala ya kufunga nakwambia atakuja tu.
Hamuoni kama kuna sehemu labda amefungwa hivi kwenye ulozi?
Mimi ndugu yangu bwana Mola kwenye ulozi huko, hebu niache kidogo. Mimi na imani tu ipo siku atafunga.
Msaidieni kijana, maana mtu wa Mungu sana.
Sawa, watu wa Mungu, hata basi tuende kumwombea msikitini, na kama watu wa kanisa basi tuombewe na Yanga wote wamuombee, wakiwa wanamaliza swala zao wamuombee afunguke afunge. Lakini kwenye ulozi huko ndugu yangu da kuna niacha mbali kweli kweli. Wala sijui unaanzia wapi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.